Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, haki za watu wa jamii ya asili zaangaziwa leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Ahadi ya wanandoa ya kwamba hadi kifo kitakapowatenganisha yaingia nyongo kwa wakimbizi wa Sudani Kusini walioko huko DR Congo. Na mashinani leo tunaangazia mlinda amani wa Tanzania ambaye bado hajulikani aliko tangu atekwe nyara mwezi Disemba mwaka jana huko DR Congo. Baki nami.
Hii ni habari za.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi kukusalimu hii leo Jumatatu ya tarehe 16 Aprili mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Kikao cha 17 cha jukwaa la kudumu la Umoja wa Mataifa la watu wa asili kimeanza leo kwenye makao makuu ya umoja huo jijini New York, Marekani. Mada kuu katika mkutano huo ni haki za ardhi, maeneo na rasilimali kwa watu hao wa jamii ya asili. Nimezungumza na Dr. Elfuraha Laltaika ambaye ni mjumbe wa jukwaa hilo la Umoja wa Mataifa la watu wa asili. Dr. Laltaika anaanza kwa kunielezea mambo muhimu wanayoangazia katika jukwaa hilo la wiki mbili.
Mwaka huu tunaangalia haki za ardhi za jamii hizi za pembezoni, hususan mila na desturi zao zinavyoweza kutumika katika kuhakikisha haki zao za ardhi zinalindwa na pia kunakuwa na maendeleo endelevu katika ardhi yao kwa kutumia mila na desturi zao. Sasa tukiangalia ni jinsi gani mapendekezo ya mwaka jana, naona mengi yametekelezwa na mengine pia yanahitaji muda kidogo.
Na vipi kuhusu sasa mapendekezo ambayo mlitoa kwenye jukwaa la mwaka jana na mwaka huu, mnaona kuna mafanikio, kuna mambo ambayo yametekelezwa?
Kwa mfano kwa mwaka jana kitu kikubwa kilichozungumziwa ni jinsi gani tunaweza tukaendeleza zaidi uwakilishi wa watu waishio maisha ya asili, kwamba Umoja wa Mataifa uhakikishe kwamba wanawakilishwa zaidi. Kwa mfano kwenye mjadala tulikuwa tunahitaji hata wawakilishwe katika Baraza Kuu, UN General Assembly. Sasa hilo lilikuwa gumu kidogo, lakini mashirika yote ya Umoja wa Mataifa waliambiwa wahakikishe kwamba kila moja inaweka dawati maalum ya jinsi gani watashirikishwa watu waishio maisha ya asili katika mikutano yote ya Umoja wa Mataifa. Sasa kuna mashirika na mengine ambayo yameweza na mengine bado yanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha hilo.
Shukrani sana Dr. Laltaika. Na mtazamaji, tutakuwa naye Dr. Laltaika baadaye kwa sababu pia atakuwepo kwa wiki mbili hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Utaendelea kupata mengi zaidi kuhusiana na jukwaa hilo. Mimba za utotoni ni changamoto kubwa nchini Tanzania na hususan katika maeneo ya vijijini. Serikali ya nchi hiyo ikishirikiana na wadau mbalimbali wa elimu, ustawi wa jamii na mashirika ya kitaifa na kimataifa kama la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanaelimisha jamii wakiwemo wasichana wadogo shuleni athari za mimba hizo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa jina naitwa Perusi O. Ruben, nina umri wa miaka 17.
Pelosi alikuwa na ndoto za kuwa mhandisi au daktari siku moja, lakini sasa ndoto zake zimeishia kulea mtoto baada ya kupata ujauzito akiwa kidato cha pili kwenye shule ya sekondari ya Dumila mkoani Morogoro nchini Tanzania. Akijutia kilichomsibu, anaeleza sababu za kutupa jalalani ndoto zake.
Ni kulingana na hali ya nyumbani pamoja na mazingira. Kwa sababu mama alituacha tukiwa bado ni wadogo. Nilikuwa na miaka 8. Kwa hiyo tukaendelea kuishi na baba, nikapata vishawishi na kuingia kwenye mahusiano.
Na je, baba wa Pelosi alichukua hatua gani baada ya taarifa hizo za masikitiko?
Naitwa Paulo Ruben Mpina. Taarifa hizi ziliponifikia, nilianza uchunguzi, nilijaribu kufuatilia, hatimaye yule aliyekuwa amempatia ujauzito nikamfahamu jina lake, lakini kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa akawa amekimbia. Kwa hiyo nikabaki ninaishi tu na binti kumhudumia.
mahitaji ya msingi.
Pelosi ni kama tone tu la maji baharini ukilinganisha na idadi ya wasichana wanaokatiza masomo kutokana na mimba za utotoni. Kwa mujibu wa takwimu za afisa elimu mkoani Morogoro, waathirika wakubwa ni wanafunzi wa shule za msingi kati ya umri wa miaka 13 na 15, lakini wengi zaidi ni wale wa sekondari kati ya miaka 16 na 18.
Punde ni mashinani, na leo tukiwa na maoni mbalimbali kufuatia tangazo la idara ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa la kumtafuta mlinda amani wa Tanzania Private Mohamed Haji Ali ambaye bado hajapatikana tangu alipotekwa nyara na kundi la waasi la ADF huko Beni Desemba 7 mwaka jana. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Peter Juma Maru na Cecilia Ofoa ni wanandoa kwa miaka 38. Raia hawa wa Sudani Kusini hivi sasa ni wakimbizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ingawa wanaonana lakini hawawezi kuishi pamoja kama mke na mume. Kulikoni? John Kibego na maelezo kwa kamili.
Wanandoa hao Peter na Cecilia, kama walivyo maelfu ya raia wengine wa Sudani Kusini, walilazimika kufungasha virago vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipochachamaa na kukimbilia DRC kusaka hifadhi. Licha ya kuepa kutenganishwa na kifo wakati wa vita nchini mwao, lakini sasa wamelazimika kutengana na kuishi tofauti kwa mara ya kwanza kabisa, kisa uhaba wa malazi kwenye kambi za wakimbizi DRC.
My wife lives
Mke wangu nakadiria anaishi kilomita 2 kutoka mahali ninapoishi. Inanichukua muda kwenda, lakini namtembelea ingawa sio kila mara. Namkumbuka sana. Tumekuwa pamoja karibu maisha yetu yote, sasa tunazeeka pamoja.
Naye Bi Cecilia Ofoa akiwa kwenye kambi ya wakimbizi inayohifadhi wanawake na watoto tu DRC hakuficha hisia zake.
It is very painful. We are now old.
Inaumiza sana. Sasa hivi sie ni wazee, nataka aje hapa ili tuishi pamoja na wajukuu zetu na hata watoto wetu hadi pale Mungu atakaponitenganisha naye.
Peter amekuwa akiishi kwenye kibanda kidogo cha nyasi kwa miezi 8 na hali si shwari hata kidogo.
When it blows, the wind gets to you, and when it rains, the rain comes in.
Upepo uvumapo unanifikia, wakati mvua ikinyesha inaingia ndani. Ni hali mbaya, ni mazingira magumu.
It's a desperate situation, a desperate condition.
Nahisi kwa kiasi kikubwa kutokuwa na matumaini kabisa.
I feel that hopelessness very, very high.
Peter anatumia siku nyingi kujikumbusha kale akiwa na hamasa kubwa ya kutaka kurejea nyumbani kwake na kwa mkewe, lakini kama walivyonena wahenga, ya kale si dhahabu tena.
Sasa basi ni mashinani, nampisha Selina Cherobon na maoni kutoka mtandao wetu wa Facebook ambako wafuasi wetu wamechangia maoni yao kufuatia picha tuliochapisha ya tangazo la kuendelea kutafutwa kwa mlinda amani wa UN kutoka Tanzania aliyekuwa na hudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO. Private Mohamed Haji Ali alitekwa nyara Disemba 7 mwaka jana na bado hajapatikana. Selina Cherobon amekusanya maoni hayo.
Zaidi ya watu 180 wametoa maoni yao, lakini mengi yakiutaka Umoja wa Mataifa kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha mlinda amani huyo anapatikana. Kutoka DRC, maoni wengi wanataka kundi la ADF liwajibishwe na kukomeshwa, kwani linaleta madhara kubwa si kwa walinda amani tu, pia kwa raia wasio na hatia. Kutoka Tanzania, maoni mengi ni ya kutia matumaini kuwa kama bado anashikiliwa basi inshallah atapatikana na kurejea kwa familia yake. Na huko Rwanda, asilimia kubwa ya waliotoa maoni wanasema vita lazima ikomeshwe DRC, kwani hiyo ndio chanzo cha kila zahma. Nikamilishe na baadhi ya maoni kutoka Burundi yakipongeza mchango wa Tanzania katika kulinda amani na kusaidia wakimbizi, yakisihi kwamba mtihani huu usiwakatishe tamaa ya utu wao.
Asante sana Selina Cherobon kwa kurambaza Facebook na kutupatia maoni hayo. Nami basi ndio nakunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari za kina zaidi, bila kusahau video na kujifunza Kiswahili. Kutoka New York hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.